Funguo 10 za kusaidia kuifanya imani yako iwe na matokeo. Kiingereza nimeandika 10 keys to help your faith become effective. Unaweza ukawa na imani lakini ile imani haina matokeo. Imani yenye matokeo inaleta majibu, inaleta suluhisho, inaleta mpenyo. Kwa hiyo ni muhimu sana imani yako inolewe. Na napofundisha hili somo, naomba nisome Luka 17 mstari wa 5 na 6. Kuna ombi walimuomba Bwana Yesu. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Sijajua kama ni kilio chako na wewe asubuhi hii unahitaji kuongezewa imani. Wangapi unahitaji imani yako iongezeke? Sasa imani haiongezeki kwa kuomba. Kuna vitu vinaifanya imani yako iongezeke. Walivyomuomba mitume, mstari wa 6, mitume wakamwambia, mstari wa 5, Bwana tuongezee imani. Mstari wa 6, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama kilio chako, imani yako iongezwe, ili somo lina vitu vya kusaidia imani yako iongezeke. Nisome kwenye Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 17, 16 na 17. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kila mtu aseme kwa kila aaminie. Maana yake kwa kila mwenye imani. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa kila mwenye imani, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Amen.
Biblia hapa inasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa kila mwenye imani. Sasa wokovu, neno la Kiyunani soteria, linabeba vitu kama sita hivi. Fuatana Biblia ya Scofield Bible ametoa vitu vitano, lakini Biblia ya The Hebrew Greek Study Bible inaongezea neno lingine. Haya maneno matano, la kwanza uponyaji. Kila sema mtu asema uponyaji. Ndani ya kifurushi cha wokovu kuna uponyaji. Kwa hiyo kama kuna magonjwa kwenye mwili wako, kwa imani unaweza kupona hayo magonjwa kwa kila aaminiye. Lakini sio tu uponyaji, kufunguliwa. Kufunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali, deliverance. Lakini pia ndani ya wokovu kuna preservation, kuhifadhiwa. Lakini kuna neno lingine soundness, kuwa katika hali nzuri. Yote yako ndani ya neno wokovu. Kwenye Biblia ya The Hebrew Greek Study Bible inatoa nyongeza ya neno mafanikio kwenye wokovu. Kwa kama unahitaji mafanikio ndani ya kifurushi cha wokovu, mafanikio yako. Nasema mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unaweza kawa hata utoaji wako ni mdogo mdogo, lakini unapoendelea kuwa mwaminifu na kumwamini Bwana, Bwana anaenda kukupa mpenyo, Bwana anaenda kukuinua, Mungu anaenda kufanya kitu kipya. Nimesikia kwenye mtandao jana, nilisikia ushuhuda wa kijana mmoja, kila ibada ikiisha anamletea mchungaji shilingi kama 5,000 hivi.
Dola 2. Kwa hiyo kila wakati anatoa shilingi 5,000 ndio sadaka yake. Baada ya miezi kadhaa akasafiri, alafu akarudi. Akataka kumwona mchungaji na bahasha yake, na bahasha yake safari hii ilikuwa imenona, lakini imebeba karatasi ya hundi. Kwa hiyo mchungaji akajua ni sadaka ile ile, akamwambia shemasi, pokea hiyo sadaka. Yule mtu akamwambia, niandike jina gani? Kwa hiyo akaandika jina, alitoa dola 10,000. Dola 10,000 ni hela nzuri. Milioni ngapi? 26. Sasa yule mshemasi anakuja kutoa ushuhuda kanisani, anamshukuru Bwana, mchungaji wetu, baba yetu wa kiroho, jinsi alivyo mtu anakuja kutoa, akasema mimi nipokee hiyo sadaka. Mchungaji ndo anashtuka. Hela ile sio ile aliyokuwa ameizoea kupokea 5,000 5,000, zilikuja milioni 26. Mchungaji akasema hiyo hela yangu hiyo. Na wewe pia nakutabiria unaenda kupenya, sadaka zako hazitakuwa zile ambazo umeendelea kutoa, utaenda kutoa sadaka kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwa kila aaminiye. Sasa nataka tuangalie katika hizo funguo 10, funguo ya kwanza ya muhimu. Tunapozungumzia imani, imani ni kumchukua Mungu katika neno lake kwa kulitenda. Dr. David Oyedepo anasema imani, faith is the practical confidence in God and in his word. Imani ni ujasiri wa kimatendo kwa Mungu na neno lake. Sasa ni muhimu sana sana, ni rahisi sana mtu kusema anaamini. Sasa kanuni ya kwanza, imani ni ya mtu binafsi. Faith is personal. Imani ni kama mswaki. Miswaki huwa watu wazimani. Akija nyumbani alisahau kubeba mswaki, hawezi kusema naomba niazime mswaki wako. Ataomba apate mswaki mpya akanunuliwe dukani. Miswaki huwa watu wazimani. Hata imani, usiwe na imani ya kuazima, uwe na imani ya kwako binafsi. Endeleza imani yako binafsi. Wewe kama wewe, imani yako iwe na misuli ya kutosha, ili hata inapotokea tatizo unaweza ukalibeba wewe mwenyewe. Sasa kuna watu ambao wana imani ya kudandia. Kwenye Marko 2, yule aliyepooza hata imani ilikuwa imepooza. Alibebwa na marafiki zake wanne. Biblia inasema alipoiona imani yao, sio imani aliyepooza, imani ya marafiki zake wanne waliombeba. Umesamehewa dhambi zako, alafu baadaye jitwike godoro lako uende. Kuna wakati wa kuwa na imani ya kudandia, lakini kuna wakati inabidi uiendeleze imani yako. Sasa tusome mstari unaohusika na hilo, Habakuki 2 mstari wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4. Mitaa ya kitabu cha Habakuki ni kabla ya kitabu cha Sefania na kabla yake Nahum. Mstari wa 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Imani binafsi. Wewe ni mwenye haki wa Mungu, unataka kuishi kwa imani yako wewe mwenyewe, sio imani ya kudandia, imani yako wewe mwenyewe. Kuna wakati wapendwa wanaweza kukubeba katika kuombea. Kama kipindi fulani nilikuwa nimeumwa, nimelazwa, baada ya kulazwa nikalazwa tena mara ya pili. Sasa watu wakawa wananiombea.
Anasema nimesikia maombi ya watu waliokuwa nakuombea, nimeshuka ili nikuponye. Kwa kuna wakati mwingine tunahitaji kuombeana ili Mungu atutembelee. Na Mungu anaweza kaiona imani ya wale wanaoomba kwa ajili yake. Nilikuwa naomba maji yasiwe ya moto moto. Sasa huu mstari kwenye Agano Jipya umerudiwa mara tatu. Warumi 1:17, Galatia 3:11 na Waebrania 10:34. Kwenye Waebrania 10:34 nianze na huo. Anasema Waebrania 10:34. 38 samahani, Waebrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini haisemi ataishi kwa imani yake, iko kijumla jumla. Kwa kwenye Agano Jipya hii mstari ambao unaisoma haisemi ataishi kwa imani yake, inasema tu mwenye haki wangu ataishi kwa imani, iko kijumla. Lakini kule ilikotoka kwenye Habakuki 2 mstari wa 4, mwenye haki ataishi kwa imani yake. The just shall live by his faith. Imani hapo ni personal, ni ya mtu binafsi. Galatia 3:11 napo tunaona huo mstari umejirudia. Na kitu kinapojirudia kwenye Biblia ina maana ni kitu cha muhimu. Wagalatia 3:11. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwenye Warumi 1:17 inarudia dhana hiyo hiyo. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa. Imeandikwa wapi? Habakuki 2:4. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Wewe ni mwenye haki wa Mungu, unatakiwa kuishi kwa imani, na imani iwe ya kwako binafsi, isiwe imani ya kudandia dandia. Ukiwa unakaa sehemu, kuna majirani ambao wana magari, wakikuta njiani wanakupa lift. Kwa hiyo unadandia kwenye magari ya watu wengine. Lakini ukiwa na gari lako na wewe unapata watu wa kudandia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kipindi ni muhimu tuelewe, Mungu anaweza karuhusu watu wadandie kwenye imani yako na vitu vikafanyika. Lakini kuna wakati Mungu anataka ukue kwenye imani. Hapo nimekumbuka ushuhuda wa mtoto wa Kenneth Hagin. Kila akipata shida alikuwa anaenda kwa baba yake ili aombe, lakini akapata infection ya sikio. Akaenda kwa baba yake, baba yake akaomba, Mungu akamwambia, mwambie mtoto wako aje mwenyewe. Hebu mwambie jirani yako, mwambie uende mwenyewe. Unaenda kwa mchungaji, alafu mchungaji anasema Mungu anasema uende mwenyewe. Hello. Haitokei sana hiyo. Wakati mwingine unaona kwamba unataka labda majibu kupitia upako wa watumishi, upako unaweza usifanye kazi. Kumbe Mungu anataka imani yako ianze sasa hivi, misuli yake ianze kuongezeka, uweze kujitegemea. Yule mtoto akatia huruma kama kwamba baba omba tu, lakini baba hakuomba. Alivyoenda mwenyewe kwa Mungu akaomba, inspection ya sikio ikapona. Kama Mungu akijibu maombi yako, huna haja ya kupitia kwa watu wengine tena. Kwa imani ni ya mtu binafsi. Ni muhimu tukuze imani zetu binafsi.
Ndio pointi hiyo ya funguo ya kwanza. Funguo ya pili, hii imani inatakiwa iwe endelevu, ikue kwa kuendelevu. Ndio hiyo kwenye Warumi 1:17, haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Hebu sema toka imani hata imani. Kwenye Zaburi 84 mstari wa 7, toka nguvu hata nguvu. Kwenye Wakorinto wa pili 3 mstari wa 18, toka utukufu hata utukufu. Utukufu, neno la Kiyunani doxa linamaanisha what God is, what God has, what God can do. Vile Mungu alivyo, yale Mungu alionayo na yale Mungu anaweza kayafanya. Toka imani hata imani. Kwa hiyo ni muhimu imani yako ikue toka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Tuangalie Warumi 12 mstari wa 3. Warumi 12:3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kila aliyeokoka ana kiasi cha imani. Kiingereza naita measure of faith, kipimo cha imani. Kuna kipimo cha imani, imani iko ndani yako. Kwa hiyo kusema mimi sina imani, wewe uliokoka imani unayo, lakini kile kipimo cha imani, kile kiasi cha imani kinatakiwa kikuzwe, kiongezeke. Kuna matatizo mengine ambayo unaweza usiitumie imani kwa sababu kiasi chako hakijaweza kubeba shida. Unabidi labda uilishe imani, uifanyie mazoezi. Mwingine mfano, sio kila mtu aliyeko hapa anaweza kumwamini Mungu kwa ajili ya shilingi milioni 100 au kumwamini Mungu kwa ajili ya bilioni 1. Kiasi chako cha imani au pale ulipofikia unahitaji kukikuza. Unaweza kuanzia muamini Mungu kwa ajili ya 100,000, 100,000 ikaja milioni 1, milioni 10, ile imani inaanza kuongezeka. Sasa kiasi cha imani kinaongezekaje? Kinaongezeka kwa njia kuu mbili: kwa njia ya kujilisha neno la Mungu, alafu na kuitendea imani yako mazoezi. Wale wanaobeba vitu vizito, sio kwa sababu tu ya kula vizuri kwamba asubuhi anakula mayai 10. Wakati mwingine mtu hahitaji mayai 10 ili misuli yake na nini, chakula tu kinachofaa, alafu anafanya na mazoezi ya kubeba vitu. Baada ya muda anaweza kabeba vitu vizito zaidi kutokana na mazoezi. Kwa hiyo imani yako inahitaji kupewa mazoezi. Watu wa Mungu yanaingia? Wangapi yanaingia? Kwa hiyo imani inatakiwa kuendelezwa na kukua. Ndio hiyo point tunayoiangalia. Kwa kuna kiasi cha imani umepewa, lakini inabidi ukikuze. Kwenye kitabu cha Tesalonike, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana. Kila mtu aseme imani yenu inazidi sana. Kwenye tafsiri za Kiingereza anasema your faith grows exceedingly. Imani yenu inakuwa sana. Kwa hiyo imani ya Wathesalonike ilikuwa inakuwa sana, lakini sio tu imani, Na upendo wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Kwa hiyo walikuwa katika imani, walikuwa katika upendo. Imani inabidi iongezeke. Pokea kuongezeka kwa imani yako. Kwa hiyo imani ni muhimu sana iongezeke. Naenda namba 3. Imani inagusa mahitaji ya sasa na matatizo ya sasa. Katika Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 13, basi nadumu imani, upendo na tumaini. Lililo kuu ni upendo. Sasa haimaanishi kwamba tumaini sio la muhimu, imani sio ya muhimu, upendo, Biblia inasema lililo kuu ni upendo. Sasa katika haya matatu, imani, upendo na tumaini. Imani ndio inayoanzisha safari ya Mkristo. Safari ya wokovu inaanzishwa na imani. Lakini hapo katikati inabidi pia utembee kwenye upendo ili kule mwisho umalize vizuri. Upendo ndio muhimu, ndio utakaotufanya tufike mbinguni. Ndio maana wakati mwingine tunagusa gusa masomo hata ya utakatifu, kuachana na dhambi, kwa sababu hatufiki tu mbinguni kwa kufanikiwa, kuponywa magonjwa, inabidi pia na maisha yetu ya kiroho yakae sawa. Kwenye mtandao nilimsikia mtu mmoja akawa na alipata maono na jinsi baadhi ya makanisa watakavyoshindwa kuingia mbinguni. Kule Marekani akataja kanisa la mhubiri mmoja ni kubwa, na mimi na mke wangu tulifanikiwa kufika kwenye hilo kanisa. Sasa akaongelea akasema mahubiri ya mafanikio, vitu viende vizuri, si nini, hayatoshi. Inabidi pia na toba ihubiriwe, watu watubu dhambi zao, watu waachane na maovu ili wafike mbinguni. Kwa tunahitaji balance kote kote, tunahitaji ili watu wasije kaegemea upande mmoja.
Yeah. Amina.
Afu wakati wafika mbinguni wakaambiwa, ondokeni hapa nyinyi mtendao maovu, sikuwajua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani ni ya muhimu kwa mambo, changamoto mbalimbali za hapa duniani unahitaji imani.
Amen.
Kujibiwa maombi unahitaji imani. Kupona magonjwa unahitaji imani. Kufanikiwa kivitu na kifedha unahitaji imani. Kwa imani bado ni ya muhimu. Kwa hiyo Mithali anasema nisije nikawa maskini sana alafu bado nikafanya nini?
Tena. Tena.
Nikakutenda dhambi. Kwa hiyo hata umaskini pia ni mbaya. Kuna watu wanaonea wivu matajiri wale wenye uwezo. Hata ukipita na gari lako watu wengine wanasaga meno, wanajisikia vibaya juu yako, na hilo linaweza likawafanya hata mbingu wasione. Lakini pia mahitaji yako yakitoshelezwa, chakula unacho, unaendelea kumwabudu Mungu wako.
Amen.
Wanaofanikiwa kuliko wewe haiwi issue, kwa sababu bado neema ya Mungu iko pamoja na wewe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo mahitaji ya sasa tunahitaji imani, kuendeleza imani. Imani ni ya muhimu sana sana. Kuna dada yake mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin alipata kansa, kaka akakimbia mbele za Mungu akaponywa. Baada ya miaka mingi kupita, kansa ikaja ikarudia. Alipokimbia mbele za Mungu akasema simponyi, muda huu niliompa, nilimpa muda wa kutosha aiendeleze imani.
Na kufanya hivyo. Kwa mtumishi akaambiwa dada yako atakufa. Afu siku moja akapata safari ya mbinguni, akamkuta dada yake ameingia mbinguni, anasema niko huku mbinguni nilishindwa kupokea uponyaji duniani. Kwa kuna vitu vingine ni vya hapa duniani, inabidi kama ni uponyaji utafute kwa bidii mpaka upate, sababu uponyaji ni haki ya watoto wake. Mafanikio ni haki ya watoto wake. Kwa Mungu yote yanawezekana. Yote yawezekana kwa Mungu, lakini pia yote yawezekana kwake aaminie. Marko 9:23. Hiyo niliyoanza nyingine ni Marko 10:27. Kwa Mungu yote yanawezekana, lakini unapokuwa na imani yote yanawezekana. Nasema yote yanawezekana. Tunafanyaje? Tunaendelea na kwenye Warumi 14 mstari wa 23, jambo lolote ambalo aliko kwenye lisiloendana na imani ni dhambi. Warumi 13 mstari wa 23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kwa kuwa na ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ishi kwa imani. Ukiishi kwa mashaka na hofu. Mpendwa mmoja juzi aliniuliza ile Ufunuo 21 mstari wa 8. Hapo sema bali waoga wasioamini sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Sasa Kiingereza haisemi waoga, inasema wenye hofu, the fearful. Kwa ukiishi kwa hofu ni shida pia. Halo? Kwa hiyo tunalazimika kuishi kwa imani. Upende usipende, ishi kwa imani ili uwe salama. Mtumishi wa Mungu Dr. David Oyedepo anasema hivi, nimewaona waombaji wakubwa sana ambao ni watu walioshindwa sana, lakini sijamuona jitu la imani ambaye hajafanikiwa sana. Ukiwa jitu la imani utafanikiwa sana. Unaweza kuwa unaomba, lakini kuomba kwako hata imani haipo kwenye maombi yako. Kwa hiyo ukawa ni mtu uliyeshindwa sana, kwa sababu imani inaweza kufanya kazi bila maombi, lakini maombi hayawezi kufanya kazi bila imani. Hebu rudia hiyo sentence. Imani inaweza kufanya kazi bila maombi, lakini maombi hayawezi kufanya kazi bila imani. Wangapi wamedaka hiyo? Kwa imani ni ya muhimu, maombi ni ya muhimu, lakini ukiwa unaomba tu, mtumishi wa Mungu mmoja akatokewa na Bwana Yesu akasema wengine wanaomba na kulia lakini hawaamini, na mimi siwezi kupingana na neno langu. Unaweza kuwa unaomba lakini huamini, na Mungu hawezi kupingana na neno lake. Kwa hiyo kwa mahitaji ya sasa hivi mzee imani anahitajika. Tunamhitaji sana mzee imani. Bwana Yesu asifiwe. Naenda pointi ya nne, funguo ya nne. Mlengwa wa imani halisi ni Mungu na neno lake. Kiingereza nimeandika the object of real faith is toward God and his word. Kwa unavyosema unaamini, mara mwingine unasema na anatamka tunaamini, nina imani. So una imani kwa nani? Inabidi uwe na imani kwa Mungu. Lakini ukiwa kwa imani na imani kwa Mungu, inabidi uwe na imani kwenye hili neno. Imani ya kibibilia mlengwa wake ni neno. Kila ambacho neno limesema ndio hicho ambacho inabidi ukilenge. Na unaposema unamwamini Mungu, ni rahisi kusema unamwamini Mungu, Lakini je, una neno gani unalosimamia katika kumwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Waebrania 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Waebrania 6. Waebrania sura ya 6. Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili kuufikia utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. Alafu anaendelea kutaja mafundisho mengine ya msingi. Kwa hiyo fundisho la kwanza la msingi, fundisho la toba. Alafu nafuata fundisho la imani. Lakini imani anasema kuwa na imani kwa Mungu. Imani ya Kristo haiwi tu hewani kwamba namwamini Mungu au nasema naamini. Unamwamini nani? Mwamini Mungu. Lakini unapomwamini Mungu uwe na neno unalosimamia katika kumwamini Mungu. Kama unamwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji, uwe na mistari ya kusimamia kwa ajili ya uponyaji. Hata kama uponyaji haujadhihirika, endelea kusimama kwenye ahadi za uponyaji, zile kweli za uponyaji zisimamie. Imani ya Kristo inasema Mungu amesema, mimi naamini kile alichosema, tatizo langu limeisha. Kwa kama Mungu amesema, hata kama tatizo linakuwa king'ang'anizi, usikate tamaa. Mungu atafanya, na Mungu yuko kazini kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo uwe na imani kwa Mungu, uwe na imani kwa neno lake, kwa sababu Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ile ya Kiingereza inasema faith comes by hearing and hearing by the word of God. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo uwe na neno ambalo unalisimamia kwa habari ya kile ambacho unataka Mungu afanye. Uwe na neno la kusimamia. Nilipomaliza chuo kikuu na nimeoa nikiwa mwaka wa 3 chuo kikuu, tarehe 15 Oktoba mwaka 88, nilikuwa mwaka wa 3 chuo kikuu. Na nilipokuwa nakaribia kumaliza, likaja swala la mahali pa kukaa. Pale tulipokuwa tunakaa, tulikuwa tunakaa karibu na chuo, sehemu za Changanyikeni. Na kuna siku nimeenda Changanyikeni, nimemkuta mtu ambaye amechanganyikiwa na wamemwombea, alafu kuchanganyikiwa kuondoka. Nilivyofuka fika nikakumbuka nilichojifunza kuhusu huruma ya Mungu, nikaomba, baada ya kujaribu kukemea akawa afunguki. Nikaomba, Bwana, naomba nipe huruma ninapomwombea. Muda si mrefu akafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipomaliza nikapangiwa kufundisha shule ya sekondari Kibasila. Kwa hiyo swala likawa linakuja sasa, kodi ya nyumba. Nikasimamia mistari miwili, Zaburi 84 mstari wa 11, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Kwa wakati narudi nyumbani Changanyikeni, njiani humu, zamani zile za kale daladala za kutoka Ubungo kwenda chuo kikuu na kwenda Changanyikeni zilikuwa zipo. Kwa hiyo nilikuwa napiga mguu njiani humo, nakiri huo mstari, lakini pia nikasimamia kwenye Zaburi, kwenye Mithali 28 mstari wa 10b, Unaosema wakamilifu watarithi mema. Na Mungu akanionekania. Nikapata vyumba vitatu. Na mke wangu alipotoka kujifungua mtoto wetu wa kwanza, akanikuta tayari nimeshahamia na nimeanza kazi. Kwa kuna vitu vingine hata kama shida ni kubwa sana, tafuta neno la kusimamia litakalo kutia moyo kwenye imani yako. Wale ambao ni wazee, uzee haimaanishi wewe ni jalala la magonjwa. Kwenye Kumbukumbu 33 mstari wa 25 anasema kama siku zenu zilivyo ndivyo na nguvu zenu zitakavyokuwa. Kwa mistari mingine haiji tu kwa sababu tunaijua, inabidi uifuatilie, uitamke ili ifanyike halisi. Naenda funguo ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama kuna mtu anaondoka na maokoto. Namba 5, funguo ya 5. Imani halisi inaenda zaidi ya kutumaini. Imani halisi inaenda zaidi ya kutumaini. Kwa maneno mengine, imani sio tumaini. Imani sio sawasawa na tumaini. Tumaini ni baadaye. Imani ni sasa. Unavyosema unaamini ni tofauti na kusema natumaini. Kutumaini manake ni kutarajia kitu fulani kwamba kitafanyika. Biblia isemi mwenye haki wangu ataishi kwa kutumaini. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo hii ni jambo la muhimu sana. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwenye tafsiri ya NIV inasema, now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumaini na kuwa na hakika ya vitu tusivyoviona. Wakati hauoni uponyaji wako, unaanza kuamini kuhusu uponyaji wako. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akasema kirahisi naamini, lakini anamaanisha ninatumaini. Wanaopokea sio wenye matumaini. Imani inapiga hatua zaidi ya kutumaini. Mzee mmoja miaka iliyopita alikuwa na tumaini kuhusu kujazwa Roho, alikuwa haamini. Ikapita miaka 50 alipojifunza somo la imani, ndio akaja akajazwa Roho Mtakatifu. Sababu yeye alikuwa anatumaini kwamba na mimi nitanena kwa lugha, nitajazwa Roho. Sasa vitu hivi haviendi kwa kutumaini. Tumaini sio mpokeaji mzuri. Imani ndio mkono wa kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo usiishi kwa kutumaini. Huko kwenye mahospitali baadhi ya wagonjwa wanawafundisha kuishi kwa matumaini. Sasa kanisani tunahitaji kuishi kwa imani ambayo ni sasa. Wanaoishi kwa matumaini hawaoni kwamba watapona hapo baadaye, lakini mtu anaishi kwa imani anaanza kuwa na uhakika wa yale mambo anayoyatarajia kwamba yamekuwa sasa hivi. Kwa hiyo imani inajumuisha uhakika wa sasa hivi pamoja na tumaini, lakini imani sio sawasawa na tumaini. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo usiishi kwa kutumaini. Matumaini yana mahali pake.
Imani, tumaini na upendo. Na ndilo kuu ni upendo. Tumaini lina mahali pake. Tumaini linahusiana na mambo ya unyakuo, kurudi kwa Yesu. Tunatakiwa kuishi kwa tumaini. Lakini kwa baraka za sasa hivi, baraka za wokovu, uponyaji, kufunguliwa, usalama, kuhifadhiwa, kuendelea vizuri, mafanikio, tunatakiwa tuishi kwa imani, tupokee kwa imani, maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 11 mstari wa kwanza, tafsiri ya Moffatt Translation inasomeka kama ifuatavyo: Faith means we are confident of what we hope for, convinced of what we do not see. Imani inamaanisha kwamba tuna uhakika na kile tunachokitumaini, tumeshawishika na kile tusichokiona. Kwa wakati huoni uponyaji, unashawishika kwamba uponyaji ni wa kwako. Kwenye Warumi 4:18, Warumi 4:18 ni kuhusu mzee wetu wa imani Ibrahim. Biblia inasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Sasa tafsiri ya King James inasema who against hope believed in hope. Yeye akiwa kinyume na tumaini aliamini katika tumaini. Kwa hiyo unavyoamini inabidi uwe kuwe kinyume na tumaini, yani kutarajia kwamba itakuwa. Uamini katika tumaini, uwe na uhakika wa sasa hivi pamoja na tumaini. Kwa hiyo imani sio sawasawa na tumaini. Nakumbuka mama mmoja ambaye mtoto wake alizaliwa mlemavu. Mama huyu alisimamia mstari mmoja, Marko 9:23, yote yawezekana kwake aaminiye. Kwa siku moja akaomba akasema, Bwana Yesu, yote yawezekana kwake aaminiye. Ninapokea mtoto wangu kwamba unakuja kwenye nyumba yangu kwa ajili ya kumponya mtoto wangu. Huyu mtoto alikuwa ni mlemavu, maana wapo watoto wengine ni walemavu, lakini wengine amepindukia. Hawezi kwenda choo mwenyewe, hawezi kula mwenyewe, wakati wanamlisha kwenye mirija. Kwa huyu mama akawa sio tu mama wa imani, lakini mama wa uvumilivu. Mwaka wa kwanza ulipita, mwaka wa pili, miaka mitatu, tano, miaka 10, mwaka wa 14 akasikia sauti, nimependezwa na imani yako, nitakuja nimponye mtoto wako. Kwa Yesu akafanya ziara kwenye ile nyumba. Aliposhuka kwenye ile nyumba, mtoto wake alikuwa kwenye wheelchair. Akamwekea mikono, akasimama, viungo vyote vikanyoka, kila kitu kikarudi mahali pake. Yote yawezekana kwake aaminiye. Kwa kama kuna tatizo inawezekana na mtoto wako, usikate tamaa. Yote yawezekana kwake aaminiye. Endelea kuamini. Huyu mama mwaka wa 14 ndio Yesu anajibu, nimependezwa na imani yako. Angekuwa ni fulani hapa, mwingine angekuwa amesha write off imani yake, anaifuta ile imani. Maana kuna mtu mwingine anaweza kuamini alafu unai write off, unaifuta ile imani. Unasema mambo ya imani haya hayafanyi kazi. Wanaokata tamaa hawajibiwi, na wanaojibiwa hawakati tamaa. Uchaguzi ni wako. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Naenda namba 6. Imani halisi inaenda zaidi ya kusikia neno na kulijua neno.
Imani zao zinashindwa kufanya kazi ni wale ambao wamesikia neno, amesoma neno, amelielewa, lakini imani ni zaidi ya kujua neno. Waibrania 4 mstari wa pili ndio mstari mkuu katika pointi hii. Unaweza ukalijua neno lakini bado hujawa na imani. Waibrania 4 mstari wa pili. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Tafsiri ya Kiingereza inasema neno lile lililosikiwa halikuwa na faida kwao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kwa hiyo unaweza kuwa umesikia neno, umelijua neno, lakini lile neno unalolijua halina faida kwako, kwa sababu halijachanganyika na imani. Imani ni zaidi ya kusikia neno. Ni kweli maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini ni zaidi ya kusikia na kujua neno. Hapa anasema alikuchanganyika na imani. Wakati mwingine ili neno lifanye kazi inabidi uweke na tendo fulani ili muujiza utokee. Tendo fulani linahitajika. Kwa hiyo changanya imani na lile neno, sababu imani ni kumchukua Mungu katika neno lake kwa kulitenda. Na wengine unafikia mahali pa kulizoea neno, unaliona neno ni la kawaida. Lile neno unaloliona ni la kawaida litafanya mambo ya kawaida, lakini neno unaloliona sio la kawaida litafanya mambo ambayo sio ya kawaida kwako. Inategemea na neno unavyoliona. Aonavyo nafsi mwake ndivyo alivyo. Unaona nini katika nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Adui mkubwa wa imani ni kukubaliana na neno kiakili. Kiingereza tunaita mental assent, mental agreement. Yaani unakubaliana na neno kiakili, lakini ile neno hauko tayari kulichukua katika hali ya kimatendo. Ni rahisi kuongelea imani kuliko kuishi imani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine kuna vitu ambavyo changamoto zingine zinajitokeza. Mwanzoni unapojifunza kuishi kwa imani, kupokea uponyaji, wakati mwingine inaonekana ni rahisi sana. Lakini wakati mwingine Mungu anataka ulipe gharama ya kutumika katika kiwango fulani. Kuna wakati fulani tulikuwa na maombi ya masaa 8. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tumeomba na wapendwa wengine wakaondoka. Nikaamua kuongeza masaa 4. Kwenye masaa 4 nilikuwa na swali langu, kuna jambo fulani ambalo nililiona kipindi fulani lilikuwa linafanya kazi, lakini nikawa naona kama halifanyi kazi tena. Kwa hiyo nikamuuliza Mungu. Mungu ndio akanijibu akaniambia, sitaki upate vitu kirahisi. Vilivyopatikana kirahisi huwa havidumu. Hata upako ukiupata kirahisi rahisi bila kujua gharama ya ule upako, ule upako unaweza usidumu. Kwenye Zaburi 103 mstari wa 7, akamjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Wakati mwingine unajua ukaona matokeo ya upako, lakini usijue njia za upako. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo imani ni zaidi ya kujua neno na kusikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno unaweza kuwa unalijua lakini lisiwe na faida kwako kwa sababu halijachanganyikana na imani. Namba 7.
Kuna maeneo matatu muhimu ya imani. Hebu shika pale unaposhika: kichwa, moyo, kinywa. Hebu turudie tena: kichwa, moyo, kinywa. Imani inazaliwa kwenye kichwa. Huwezi kuamini kitu usichokijua. Kwa hiyo kwenye kichwa ni kusikia neno, kulisoma neno, kulikariri neno, nazo kawa liko kichwani. Lakini kwenye moyo, ili neno liingie kwenye moyo, njia kuu mbili: kutafakari na kulikiri kwa kurudia rudia. Unalirudia rudia lile neno mpaka linafika kwenye moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu Kumbukumbu 30:14, lakini lile neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako, li katika moyo wako. Lile neno ambalo linakuwa kwenye kinywa kwa kulitamka kwa kurudia rudia, linaingia kwenye moyo. Lakini pia kutafakari. Ndio maana E.W. Kenyon aliwahi kusema watu wa kiroho sana nao wajua ni wale wanaotafakari neno. Hakusema watu wa kiroho sana ni wale wanaosoma neno. Wasomaji wa neno ni wengi, lakini wanaolitafakari lile neno ni wachache. Tafakari ikiwa na maana mojawapo ile Yoshua 1:8, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ya tafakari. Ile neno la tafakari, neno la Kiebrania haga, yaseme kwa sauti ya chini, yarudie rudie. Kwa unapotafakari yarudie rudie, rudia ile mistari unayosimamia. Mike Murdock anasema what you hear repeatedly you ultimately believe. Kile unachokisikia kwa kurudia rudia, hatimaye unaanza kuamini. Wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo kichwa, moyo, kinywa. Kwenye kinywa imani ndipo inapoachiliwa. Imani inaachiliwa kwenye kinywa kwa njia kuu mbili. Njia ya kwanza kuachilia imani ni maneno ya imani. Marko 11 mstari wa 23. Marko 11:23. Amin, amin nawaambia, atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Ya Kiswahili naishia yatakuwa yake, lakini ya Kiingereza he shall have whatsoever he says, yatakuwa yake yale yasemayo. Kwa hiyo yale unayoyasema kwa imani bila kuwa na mashaka moyoni, mashaka mabaya sio yanayokuja kichwani, ni yale yaliyoko moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua hatua ya imani, lazima kunakuwa na mashaka. Je, lisipotendeka itakuwaje? Mara ya kwanza nilipoanza kuona watu mishono ya operation inafutika, nilikuwa Zambia. Asubuhi Mungu akanisemesha kwa unabii, utaanza kuona wenye mishono ya operation ikifutika. Alafu alasiri nikiwa kwenye semina nikakumbusha ule unabii. Nikaita watu waliowahi kujifungua kwa operation, kwenye mishono ya operation. Nikaomba. Shetani akaninong'oneza, je, ukiomba alafu isipofutika itakuwa? Lakini nikasimama kwa imani. Vigelegele vikaanzia kule chooni. Mishono operation, watu walikuwa watu zaidi ya 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno ya imani, kuna vitu vingine hatuombi, ni maneno ambayo ile imani yako imeshajipanga sawa sawa, unatamka na inakuwa. Lakini njia ya pili, maombi ya imani. Marko 11:24. Tafsiri ile ya King James inasema, kwa hiyo Chochote mnachokuwa na shauku nacho wakati mnapoomba, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo ukaliombea jambo na ukaamini kwamba umepokea, jambo linaachiliwa. Sasa shida iko hapa, mtu ana neno kichwani, moja kwa moja anaenda kwenye kinywa kuomba au kutamka, wakati huku moyoni hakuna nakala. Kwa ile imani inakuwa butu. Watu wa Mungu, mmenielewa? Kwa hiyo haya ni maeneo muhimu ya imani: kichwa, moyo, kinywa. Hebu nimalizie namba ngapi sasa? 8. Imani halisi inaamini na majibu kabla ya udhihirisho wenyewe. Kwa hiyo unaamini umepona kabla ya kupona. Unaamini Mungu amekufanikisha kabla hujafanikiwa. Unaamini umepata kazi kabla kazi haijapatikana. Hiyo ndio imani. Kuna aina mbili za imani. Imani ya Ibrahim, imani ya ufunuo, unaamini kabla ya kuona. Imani ya Tomaso ni ile inasema nikiona ndio nitaamini, mpaka nione ndio niamini. Kama nahitaji kazi, nimeitwa kwenda kuanza kazi, hapo ndio utaamini kwamba hapo wewe una imani ya Kitomaso. Hebu tusome mstari hii, Yohana 20 mstari wa 24 mpaka 29, ili tuelewe hiki ninachosoma. Hii ni imani sasa ya Kitomaso hii. Yohana 20 24, Yohana 20 24 mpaka 29. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao walipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Hii sisadiki manake siamini. Mimi siamini hata kidogo. Mstari unaofuata, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani na iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Hebu sema maneno haya, bali usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Neno umesadiki maana yake umeamini. Umeniona umeamini. Waheri wale wasioona wakasadiki. Waheri wale wasioona wakaamini. Kwa imani ya kibibilia unaanza kuamini kabla haujaona. Unahitaji kuanza mradi fulani na mradi unahitaji milioni 20. Unaanza kuamini umepata milioni 20 kabla milioni 20 hazijaja. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili eneo tulipojenga kanisa, sababu nilijua kanuni za imani, ilibidi imani inahitaji wakati mwingine matendo, sio tu maneno au kukiri. Tulipanda 1,300,000 kwenye huduma za watu waliohitaji kupata viwanja, tukapanda mbegu.
Kwa hiyo ni muhimu sana sana kutembea, unaanza kuamini kabla hujaona. Tukapanda mbegu, tukaanza kukiri kwenye ibada. Wale wa zamani nafikiri mtakumbuka, na ukiri tulikuwa tunatembea nao kwenye ibada, na Mungu akatuonekania, tukapata mamilioni ya pesa ya kununua hapa. Alafu pia imani yetu ilitutuma, sio pesa benki imetimia ile inayohitajika, tunaanza kutafuta kiwanja kabla hata milioni 20 kwenye akaunti hatuna. Tukafika hapa kwa mzee Zabulon Masiaga, tukafika hapa tukaongea naye, tulivyoondoka mtoto wake kumwambia hawa ndio watakaonunua ile eneo, hawa watu wa kanisa. Alafu wakati tunaingia sisi, ametoka tajiri mmoja na Mercedes Benz car yake ndio anaondoka, lakini yule mwenye mtoto wake akasema hawa watu wa kanisa ndio, na watu wa kanisa ndio tuliokuja kumpata ile eneo. Kwa vitu vingine kwa imani hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Watu wa Mungu tuko pamoja. Nimalizie kwa haraka pointi zilizobaki, sitaki kuacha kiporo. Namba 9, imani halisi imejengwa juu ya rema badala ya logos. Kuna maneno mawili ya Kigiriki. Logos ni neno lile lisemwalo, the said word of God, neno linalosemwa, neno lililoko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Lakini kuna aina ya neno lingine lile tunaita rema. Rema. Kwenye neno rehema unakata, unaandika R alafu E unaikata, inabaki rema. Hiyo rema ni neno maalum kwa mtu maalum na kwa hali maalum. Kwenye Warumi 10 mstari wa 17, lile rema neno unalolitamka, neno unalolisema ndio rema, the spoken word. Warumi 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kile kinachoitwa neno ni rema. Kwa hiyo imani haiji tu kwa sababu ya lile neno la jumla la logos, ni lile neno maalum. Wakati mwingine unaweza kuwa na mistari mingi ya uponyaji, kamstari yako kamoja kafanyika halisi kwako, ako kamstari kakaleta uponyaji. Kuna mtu alipona ukimwi kwa kusimamia Yoeli 3:21 na usema nitawatakasa damu yao ambayo sijaitakasa. Mwingine akapona ukimwi kwa Malaki 4 mstari wa 2, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Ile neno kuponya kwa Kiyunani, kwa Kiebrania mape, dawa, tiba, urudisho wako, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwa hiyo wakati mwingine sio wingi wa mistari, ni unaweza kuwa mstari huu mmoja ukakutoa kwenye janga ulilonalo. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo rema ndiyo inayounda ile imani ya Biblia, lile neno maalum. Na mwisho namba 10, imani halisi inadhihirishwa kwa njia nne. Ni rahisi mtu kusema na imani, lakini lazima uwe na njia za kuexpress, kuidhihirisha ile imani. Imani inadhihirishwa kwa kusema. Unaanza kusema neno, unakiri neno, unatamka neno, au unaanza kutamka kile ambacho unakihitaji. Imani inadhihirishwa kwa kusema. Hata Yesu alipomwona yule akida, ni kwa njia ya kusema kwake akasema huyu ana imani kubwa. Kwa hiyo kusema.
Njia ya pili ya kudhihirisha imani, matendo. Unahitaji fedha. Wakati mwingine sio tu kusema peke yake kunakotosha. Unaweza ukahitaji matendo, ukapanda mbegu kwa ajili ya kile unachokihitaji. Tulivyohitaji hili eneo, ilibidi tupande 1,300,000. Kuna watu kila sehemu anataka aombe Mungu alete pesa. Pesa wakati mwingine inakuja kwa kupanda pesa, kutoa pesa, matendo. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji mwingine haudhihiriki tu kwa sababu umeamini moyoni, inabidi matendo, ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Matendo yanahitajika. Tatu, unadhihirisha imani kwa kufanya maandalizi. Wakati tunahitaji ile eneo la kanisa, tulianza maandalizi ya kutafuta eneo kabla hata hatujapata pesa. Maandalizi. Mama anahitaji kupata watoto, anahitaji kufanya maandalizi za mgeni huyu mtoto atakayekuja kununua nguo, ni sehemu ya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yanahitajika, imani inahitaji maandalizi. Na mwisho namba 4, unapomwamini Mungu unaanza kushukuru na kusifu kabla hata muujiza haujatokea. Saa mwingine anakazana kuomba, asubuhi anaomba uponyaji, mchana anaomba uponyaji, jioni. Baada ya kuomba uponyaji inabidi uanze kushukuru, kumshukuru Mungu kwamba amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huu ujumbe nilioleta leo ni wa muhimu sana. Kuna wengine mlioko hapa imani zenu ni butu, lakini ukifuatilia hizi kanuni ambazo nimezifundisha, imani yako makali yake yataongezeka na yote yatawezekana kwako. Ni muhimu sana imani yako iongezeke, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Nawashukuru kwa kunisikiliza.